Wakati Rais wa Marekani Joe Biden akiendelea na ziara yake ya siku mbili ya kuwatembelea wakimbizi wa Ukraine waliopo nchini Poland, majeshi ya Urusi yameushambulia mji wa Lviv uliopo jirani na mpaka kati ya Ukraine na Poland na kusababisha uharibifu mkubwa huku watu watano wakifariki dunia. Shambulio hilo limetekelezwa jioni ya Jumamosi katika mji wa Lviv uliopo umbali wa takribani kilomita 390 kutoka mahali alipo Rais Biden, katika kile kinachotajwa kwamba ni vitisho vya wazi vya Rais Vladimir Putin kwa Biden, ambaye taifa lake limekuwa na uhasimu wa muda mrefu na Urusi. Moshi mzito wa moto vimeonekana katika anga la Lviv baada ya shambulio hilo la makombora matatu ambalo linatajwa kuwa ndio kubwa zaidi kuwahi kutokea katika mji wa Lviv tangu majeshi ya Urusi yalipoanza uvamizi wake nchini Ukraine. Picha kadhaa zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha nyumba za makazi ya watu zikiwa zimeharibiwa vibaya na shambulio hilo la makombora. Muda mfupi baadaye, wakati akihitimisha ziara yake nchini Poland, Rais Biden ametoa matamshi makali dhidi ya utawala wa Kremlin, akieleza kwamba Rais wa Urusi Vladimir Putin hawezi kusalia madarakani baada ya kuivamia Ukraine, huku akiyaonya majeshi ya Urusi kutojaribu kusogelea eneo la jumuiya ya kujihami ya NATO. Rais Biden pia ameongeza kuwa vita vya Urusi dhidi ya Ukraine ni mkakati wa Moscow ulioshindwa, matamshi ambayo yameamsha upya vuguvugu kati ya Marekani na Urusi. Kufuatia matamshi hayo, Ikulu ya Washington imetolea ufafanuzi kuwa Rais Biden hakumaanisha kutoa wito kwa serikali ya Putin kuondolewa madarakani, huku Ikulu ya Kremlin nayo ikijibu kauli hiyo kwa kueleza kwamba Rais wa Urusi alichaguliwa na raia wa Urusi na hawezi kuondolewa madarakani kwa matakwa ya watu ambao sio raia wa Urusi. Licha ya Ijumaa iliyopita Urusi kutangaza kwamba inarudisha nyuma majeshi yake na kuelekeza nguvu zaidi katika kuyasaidia maeneo mawili yaliyotangaza kujitenga na Ukraine, bado mashambulizi makubwa yameendelea kusikika katika mji mkuu wa Kiev na miji mingine ukiwemo Lviv, ambao ni miongoni mwa mji ulioharibiwa vibaya na mashambulizi ya Urusi. Akizungumza na wakimbizi nchini Poland, nchi ambayo pia ni mwanachama wa NATO, Rais Biden pia alisikika akiwaambia wakimbizi wa Ukraine nchini humo kwamba Marekani itaendelea kuwasaidia katika kuhakikisha wako salama na akamuita Rais Putin kuwa ni muuaji. Takwimu za Umoja wa Mataifa zinaeleza kwamba mpaka sasa raia 1081 wameuawa nchini Ukraine, huku wengine 1707 wakijeruhiwa na wengine takriban milioni 3.8 wakikimbia nchi hiyo tangu vita vilipoanza. Kwa update zaidi endelea kufuatilia Global TV Online, Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Anna Mbawala.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.